Nishachoka mwanangu. Yaani nimechoka kinoma.
Ah, tulia basi nimalizie hata mbili tatu bwana, mzigo wenyewe mdogo huo ndugu yangu. Ehe.
Unapenda sana kushinda mapolini ndugu yangu. Kuna michatu huku utakuja tufe bure.
Uvivu, huo uvivu. Na uvivu ni mbaya, tulia.
Tuondoke basi. Mimi sichumi tena kuni.
Tulia. Kidawa nimekuwa na muda mrefu hapa hichi. Bibi yangu aliniambia hichi ni kidawa kizuri sana na kinasaidia vizuri vizuri kabisa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Panga liko wapi?
Ukota mizizi utakuja kujitengenezea sumu ufe.
Hujui kitu wewe.
Mimi nakwambia utakuja kujitengenezea misumu ufe bure hapo, nipe shida ya kukubeba, hamna machela huko.
Hapa nipate cha kufunikia hichi kidawa changu.
Mwaga hapa. Ngoja bwana, ngoja. Njoo.
Nini?
Njoo.
Nini?
Hebu angalia ndugu yangu, vitu vingine hata mwenyewe jishtukie. Angalia madude yameandikwa andikwa haya, wewe uone hapo, uone kabisa.
Sasa manini babu, hichi kidaftari cha kawaida tu hichi kimetupwa hapo, mtu katoka zake labda kani kachunga zake mbuzi yake huko ming'ombe yake kalala hapa kakisahau daftari chake. Maana hichi inaonekana kabisa ni wale watoto wa Kimasai wanachora chora vitu vitakatakata.
Beso, mimi safari zangu nitaacha na wewe kwa sababu wewe ni mbishi. Alafu ubishi wako utakuja kuniponza na mimi. Unaona kabisa watu wanatupa madude yao ndugu yangu majini huku, utakuja kulivaga dude hapa, mwisho siku tusumbuane.
Shida yako mimi ninachochukia wewe hapo ninapokuchukia. Uoga wako kijinga jinga ndio maana sipendi kutembea na wewe.
Bwana wewe, tuondoke na ubishi wako.
Mengine naachana mimi, nitolee ujinga wako.
Chana mimi nikupe biti.
Hebu acha ujinga babu, niache. Niache nichane hapa.
Bwana usichane bwana.
Watulia babu, acha mbwembwe.
Ndugu yangu nielewe basi.
Niache. Acha pantie kidawa changu mimi.
Ubishi wako utakuponza siku. Meso, tuondoke basi.
Tulia basi mwanangu, tulia basi.
Ngoja nibebe kuni mimi.
Ah, sikia sasa. Ilikoti msojoni nimeazima damu yangu. Eh? Alafu ilikoti lenyewe mimi nimetaka kuvaa tu ili nimetisha na wewe. Sawa. Cha msingi mimi nisaidie kubeba hichi kidawa changu. Nisije nikajisahau damu yangu nikatia huko kwenye hichi kikoti cha umshikaji alafu nikampa koti na hichi kidawa changu. Kwa hiyo nisaidie kukibeba hichi kidawa, mimi nitabeba kuni. Alafu beba panga na shoka. Sawa.
Acha tu mimi wewe beba panga, shoka na hicho kidawa chako, mimi nabeba kuni.
Sikia basi nielewe mwanangu, sio hichi koti nimeazima nimekuelewesha au vipi?
Mimi nataka nikuhurumie wewe kwa sababu umechoka. Acha tu mimi nibebe kuni, wewe beba dawa yako.
Kwa mimi nitasusa juu.
Basi.
Siwezi.
Ila ndugu yangu hivi vitu vingine. Hii ndio ile iliyoandikwa andikwa.
Wewe beba bana, haijaandikwa chochote, beba baba.
Basi mimi nabeba vifaa.
Kuni zinazobaki hapo chini unabeba na wewe.
Anabeba hivi.
Basi nishabeba zote, nitolee ujinga wako hapo.
Ngoja niivute mkono.
Mkojani. Wewe Mkojani. Wewe Mkojani baba. Wewe baba.
Hey!
Wewe ina maana Mkojani. Wewe unisikii mimi?
Nini?
Nakuta toka kule, ina maana mimi sauti yangu huijui.
Ah, ulikuwa unaniita?
Nipo dukani nanunua vileja, unapita kwa mbali nakuita Mkojani unisikii. Unasalimiana na Mama Amina pale, unaondoka nakuita Mkojani unisikii, nikajua umbali, nikamwita Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina kaitika. Wewe uitikii. Ina maana sauti yangu mimi huijui.
Ah, bwana samahani, mawazo yako mbali bala. Yaani mawazo yangu yalipo hayako hapa, yapo Dubai na mabalaa kibao. Mjukuu wangu karudishwa shule, madaftari hana, kompasi hana, yule wa kwanza kapoteza viatu, chumvi ndani imeisha, pasi sina, mke wangu kaunguza kanzu kusuli Ijumaa.
Sitaki kusikia matatizo yako. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia bana. Wewe bwana vipi bwana? Wewe baba. Wewe ujue kama nitafute gongo nikupige nalo la kichwa kidogo upasuke ndio akili yako itakaa vizuri.
Wewe nini kwani? Wewe oya.
Unajifanya unisikii kwa sababu una jambo langu, si ndio? Nitakupasua nakwambia.
Kwa hiyo laki.
Sasa laki ndogo. Uliniambia baada ya wiki moja unanipa hela yangu. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Tunaenda mwezi sasa hivi. Hela hutaki kutoa. Ndio nini bwana? Mimi mwenyewe na mambo yangu. Kuna vitu kwa nishaviweka kabisa nimepanga kwa ajili ya maisha yangu. Unanirudisha nyuma.
Ah, sikia nikwambie bwana.
Oh.
Mimi hapa hela sina, bado hali zangu sio nzuri. Ila jambo la msingi ninaloliona, siku yoyote nitakupatia hela yako.
Nini?
Nini?
Nataka unipe hela yangu sasa hivi.
Sasa hivi naitwa wapi hiyo hela?
Ah, baba, wewe mtoto wa kiume tunaweza tukamalizana, una vitu vingi.
Unaweza vitu vingi ukanipa sasa hivi tukamalizana. Kwako kuna TV pale, sijui kuna redio, tukaenda tukachukua tukamalizana hapa hapa.
Mimi naweza nikakugea chochote.
Wewe unaweza kunigia chochote.
Unafafaruka fafaruka kwa ajili ya laki.
Ndio nakwambia unaweza kunigia chochote.
Mimi unaweza kuniambia maneno ya kihuni, unaweza kuniambia nikakugea chochote.
Sasa unataka nikwambie nini?
Wewe
Baba, maisha yako ya nyuma yote nayajua. Nataka unipe chochote tumalizane sasa hivi.
mimi na chochote.
Ndio.
Wewe usilete uhuni ujue.
Nini?
Wewe usilete uhuni.
Kwa hiyo hutaki kutoa hela? Kwa hiyo kumbe kuna ule msemo unasemaga kwamba kulipa matanga kukopa harusi.
Wale sio hivyo.
Nini?
Wale kuna ile wanasema kukopa.
Ipi? Usinekee mkono mimi. Usinekee kipepsi kwa tina kudai. Unakuja kabisa na kiwiko unanekea hivi, unachukua una relax kama misi kamwekea bwana wake, ndo nini?
Basi tuongee basi.
Kukopa matanga kulipa harusi.
Sio kukopa matanga kulipa harusi.
Ipoje?
Wanaitwa kukopa hali walimkavu.
Hakuna. Ile inaitwa bandu bandu maliza gogo ndo wewe.
Sio hiyo.
Nini hiyo?
Hao wanaitwa mtakacha uvunguni.
Hakuna. Asiyesikia la mkuu.
Bwana sio kusikia la mkuu.
Wewe.
Wewe wale pale wanaitwa simba mwenda pole.
Hakuna, sio sema mwenda pole ni hali wali mkavu ni pela yangu.
Wewe hela yako nakupa. Tunaongea kitaratibu tu. Hela yako nakupa.
Niongee taratibu nini wakati nakudai?
Wewe unatakaje?
Hey you. Ha.
Ha.
Wewe yani hela yangu alafu unanikomalia yani unapayuka tunaenda sawa au sio?
Wewe mwenyewe unadaiwa pia, mitandao inakudai, watu kibao wanakudai, mimi wa kwanza kudaiwa.
Mtandao gani unadai? Weka na ulipe sasa hivi. Niweke wapi? Niweke wapi?
Wewe sina hela mimi.
Niweke hela yangu. Wewe nini mimi nafikiri kama wewe? Sikia.
Wewe hela sina, nitakulipa siku yoyote.
Unalipa hela yangu lipi? Unanijibu jeuri.
Baridi tu vyovyote baridi, na ufanyi chochote na unaambii kitu na kumudu.
Basi sawa. Tufanye hivi. Wewe utakapoamua utanitafuta mimi, ila litakalo kukuta usije ukanilaumu.
Wewe unaweza kunitisha?
Ndio wewe nakutisha wewe nani?
Lipi litakalonikuta?
Mi kibinadamu tu. As a human being nimekwambia usiponipa hela yangu lolote litakalo kukuta baba, genda mwana ubwele.
Sawa. Kibinadamu hiyo hiyo lipi litakalonikuta?
Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Sawa.
Wewe ukiujua ule, mimi naujua huu, huu hapa. Nini? Nini?
Ah, sikupige. Laki.
Laki.
Laki yangu hutaki kutoa, unanijibu jeuri. It's okay. Anything get you anywhere. Don't follow me. Okay?
I'm pregnant.
You are pregnant over the way. Don't peace.
Niko tayari.
Yeah. Yeah.
Yes, of course.
Yeah.
Baridi.
Yeah.
Mpango wako. Tafuta watu wa kutisha tisha somie. Ukileta ustaarabu na kujibu kistaarabu, ukileta mambo ya kunitisha tu unatishana kweli. Na bahati yako sijabeba jamvia langu leo. Nikupiga kisu cha koromelo ukafa hapa hapa nkenda zangu kukaa jela.
Mimi mtoto wenu, mwanenu. Nimeenda nchi ya muda wakubwa, nisameni wakubwa. Kimetokea nisichokiamini wakubwa. Wakubwa, wakubwa. Wakubwa.
Amigo, umekosea sana amigo. Umefanya makosa makubwa sana. Umeiuzi mizimu. Amigo, umesababisha matatizo makubwa sana kwenye kijiji chako. Ondoka!
Wakubwa!
Ondoka!
Wakubwa! Wakulu, wakulu! Wakulu we!
Ondoka!
Wakulu we! Wakubwa!
Ondoka!
Wakubwa, wakubwa! Wakubwa! Eh! Eh! We! Eh! Eh! Wakubwa! Wakulu! Eh! Eh! Wakulu! Wakulu! Eh! Wakulu! Wakulu! Wakubwa! Wakubwa, mimi mtoto wenu, mwanenu. Nimeenda nchi ya muda wakubwa, nisameni wakubwa. Kimetokea nisichokiamini wakubwa. Wakubwa, wakubwa. Wakubwa.
Amigo, umekosea sana amigo. Umefanya makosa makubwa sana. Umeiuzi mizimu. Amigo, umesababisha matatizo makubwa sana kwenye kijiji chako. Ondoka!
Wakubwa!
Ondoka!
Wakubwa! Wakulu, wakulu! Wakulu we!
Ondoka!
Wakulu we! Wakubwa!
Ondoka!
Wakubwa, wakubwa! Wakubwa!
Tuendelee na safari, tuendelee. Yaani tuishie hapa hapa, tuishie hapa, kila mtu aende na safari yake. Jambo la kijinga sana, mtoto muoga muoga sana bwana wewe hapo. Uvivu wako na uoga wako ndio unasababisha tupate kuni kidogo. Na nashukuru Mungu kabisa, Mungu asante sana, sio zamu yangu. Ingekuwa ni zamu yangu hapa tushanuni, yani nikishakupiga hata kitasa nina ukubwa wako hata videvu vyako mimi siogopi. Ila kwa sababu sio zamu yangu, asante Mungu. Ila kesho nikuhusie, kesho kwenye zamu yangu unataka kuni nyingi. Yaani kuni kidogo ni za kwako wewe. Tusilaumiane tu kesho eti kesho unachelewa, kesho mbeba kuni kidogo, hapana. Sawa? Kwenye zamu yangu mimi nataka kuni nyingi.
Ndio tuamue.
Ndio hivyo eh. Ila kesho kwenye zamu yangu ukumbuke kesho mimi nataka kuni nyingi za kupeleka nyumbani. Sitaki lawama. Na tusilaumiane kwa sababu mpate kuni ndogo ndio useme oh si vipi na vipi. Kesho mimi nataka kuni nyingi. Sawa?
Sawa.
Nigie dawa yangu, nigie panga langu.
Tusigombane.
Ondoka.
Tusigombane.
Poa.
Nitwishe.
Panga lako sasa unabeba panga lako, nipe panga langu. Unaacha shoka.
Nitwishe.
Unaacha shoka. Sikutwishi. Huyo mimi naondoka. Unaacha shoka.
Achana na mimi mama.
Sawa. Sawa.
Katae.
Poa.
Poa. Baridi.
Poa.
Safi.
Tusikutane jioni.
Achana na mimi mama.
Kasema mambo ipo huku, tarabu imo, tarabu imo, kasema mambo ipo huku. Uwe laumiza roho yako.
Oya. Oho. Mweupe.
Hayupo.
We mweupe?
Jamani, sinakwambia mwenyewe hayupo.
Hayupo eh? Basi akirudi mwambie kuku wake wameibiwa.
Wewe Wewe hata ujinga wewe bana. Oya, kolete.
Niache ujinga vipi sasa?
Vipi ndugu yangu wewe? Kwa hela gani mpaka uje ukachukue kuku kwa hela gani?
Ah, wewe unaona hela ndogo au sio?
Eh? Kuku anataga hawa. Vipi mzee?
Sasa wewe unaona hela kitu kidogo?
Ah, sasa ndo unaanza kufananisha na kuku.
Wewe rafiki yangu, ukiwa na hela unapata kuku. Huyo kuku anaweza akafa na usipate hela wala nini. Sasa mimi nataka hela yangu.
Mimi bwana sasa ndo unakuja saa hizi mapema yote hii.
Mapema kwenye kudai hela yangu? Eh?
Nimekwambia leo ndio. Leo imeisha. Uje saa 12 jioni. Saa hizi? Eh?
Kwani hizo leo ushazisema ngapi?
Si ndo leo?
Ndio ushazisema ngapi? Nimezichoka sasa, ndio maana nimefuata hela yangu.
Leo sijaenda feli mimi. Mwenyewe kuna mtu namdai. Huyo mtu ameniambiaje mpaka jioni ndo nitakupa hela yako. Kwa hiyo akinipa hela na mimi nakuletea wewe hela yako. Tatizo liko wapi ndugu yangu? Mpaka tuje hapa tupigizane kelele, kila mtu ajue kama mimi unanidai, yani mimi ndio bingwa wa kukopa au vipi? Yani kama wewe yani si kampuni ya mikopo, yani unakuja kudai watu sasa. Haya, tangaza basi kwa umma nzima.
Mwanangu unajua naona una nani unaongea sana, yani unajifanya unanimudu nini? Kitu changu afu unajifanya kama vile unanimudu. Umeelewa? Sasa mimi nipe hela yangu. Isikudanganye sura. Hii sura ya mama, roho ya mjomba, hisia za baba, hasira za shangazi. Yaani nikiamua kulianzisha hapa mimi hapa kaliki kabisa yani rafiki yangu. Umeelewa? Nipe hela yangu.
Mimi kwa sasa hivi nikwambie tu ukweli. Na corona. Sasa hii corona isije ikakupata na wewe kwa ajili ya kunisogelea mimi. Umeona? Kwa utulie tu nyumbani kwako. Naweza nikakutumia hata kwa mtandao pesa yako.
Hizo story ndo sitaki kuzisikia rafiki yangu. Umeelewa?
Eh?
Kuona nikolomea au sio?
Vipi tumeelewana mdogo wangu?
Bwana nisikilize ujue. Ah, usilete maswala udogo kwenye hela, sawa?
Ah.
Usilete kisingizio cha udogo kwenye hela, sawa? Kwenye swala la kudaiana mimi na wewe tunaweka umri sawa, yani tupo sawa. Ukishalipa deni langu nini fresh ndo hapo naweza nikakuona ile mkubwa nini faza nini wa mtaa fresh. Hujalipa hela yangu. Bwana mimi na wewe umri mmoja naweza kufanya lolote lile.
Mimi baadaye basi nitakuletea hela. Sawa? Tena kusio kwa mwenyekiti kwamba twende, mimi nafika mwenyewe na nakupigia simu mimi njoo nipo kwa mwenyekiti tayari kama sina.
Nimekuja leo. Yani sina wazo tena la kusema kuja hapa kwako. Na hata kuongea yani ndo nimemaliza. Siongei tena yani.
Ndio unaongea lakini sasa. Umesema uongee ndio unaongea.
Si ndo naongea mara ya mwisho au nionyeshe vitendo?
Asa uonyeshe vitendo, umesema uongei tena. Sasa mbona unaendelea kuongea?
Wewe mwanangu una chembe chembe za kizalamo.
Sasa fagio limekukosea nini? Hilo fagio la bei sana, hebu liache basi.
Mtu atakuja kukufanyia mwanangu utasema yule mtoto au vipi?
Hilo fagio kilikata chelewa, ujue bei umenunua hiyo.
Achana naye bwana, bei fagio litakuwa
Umeona zimekatika fagio chelewa mbili hizi hapa hizi. Fagio shilingi 500 hivi. Hizi chelewa mbili ulizokata hizi hapa chelewa hapa jumla 300 imeondoka hapo. Wewe takatana juu kwa juu nitakuletea ukoloni. Kuja tu hapa unajifanya na waka waka. Na maji hapo umemwagiwa muondoka wa baridi, kavae koti. Hela hadi tu tunatoa tu ovyo ovyo. Hela zina mipango. Wakati tunakopa tunamaliza mambo yetu, labda tu tunalipana kidogo kidogo. Wewe unanikopa hela afu unataka eti nitoe yote nzima nzima, naipata wapi? Siku nakwambia chukua buku kwenye laki yako, tamalizana kidogo kidogo. Inabaki 99,900 na ngapi? Oh, sitaki sijui nini na nini. Haya, subiri hela yako.
Wait, hey, job. Hela yangu lini? Sina haja shikamoo yako, hela yangu lini?
Mzee, kuna hela naisikilizia.
Hela yangu naimba. Hela yangu nasoma taarifa habari. Hela yangu nasikilizia vipi? Hela yangu nasikiliza. Wewe sikiliza nikwambie dogo. Nina matatizo hakadha wakadha. Mimi mwenyewe nadaiwa huko. Acha huko barabarani. Mashambani kwangu nadaiwa. Sasa wewe unashindwa kunipa hela yangu nikabadilisha madeni. Kwa nini nateseka kwa ajili ya hela yangu?
Mzee, tusijaze watu. Nini? Nitakupa.
Tusijaze watu eh? Sasa sikia nikwambie, wewe ukiujua ule, si tunaujua huu, huu hapa ndio unachokitafuta.
Sio hivyo mzee, unajaza watu.
Si ndio hivyo? Unataka tutibukwe, si ndio hivyo?
Mzee, tusifikie huko. Mbona tunafikia mbali sana? Mimi sio kama sitaki kulipa. Mimi nitakulipa hela yako.
Wewe sikiliza nikwambie dogo. Mimi mwenzako kuuza nyumba yangu kwa kesi ya kuku wa shilingi 10,000 sioni hatari. Unachokitafuta unataka nivuke maji likukute jambo. Wewe, hii ndo mara ya kwanza na ya mwisho naongea barabarani. Maiti naongea.
Mzee, haiongei, haiongei.
Maiti naongea. Ndio unachokitaka. Mimi sio mzee, koma wewe.
AGANO limesahaulika, mtateketea, mtateketea wote. AGANO limesahaulika, mtateketea, mtateketea wote. AGANO limesahaulika, mtateketea, mtateketea wote.
Haya.
Ndio.
Shikamoo kaka.
Marhaba, jambo.
Ah, sijambo bwana, nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Chai umekunywa?
Ah, chai bado. Haya safari ya wapi tena?
Bwana, nimetoka shamba kwa ajili ya kwenda kuangalia vibarua kule nini kinaendelea. Maana vibarua wale kila siku natoa hela lakini kazi hazifanyiki.
Ah, sawa sawa.
Sasa bila kuwasimamia hawawezi kufanya kazi. La sivyo wewe unakuwa unatoa hela, kazi yao wanakwenda kuvuta mambo yao yale, wanaenda kunywa, wanapiga piga soga, ukifika pale wanakwambia unga umeisha, dagaa hakuna, kazi haziendi. Kwa hiyo nimeenda kuwasimamia na waona pale wanainama, wanapiga kazi.
Hapo kweli unajua bana, vijana hao usipowasimamia kwenye kazi, kazi kidogo zinaenda tofauti. Kwa lazima tuhangaike kidogo, mkono uingie kinywani.
Kweli kweli. Sawa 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 sawa.
Ndio.
Haya, na wewe wapi tena saizi?
Ah, mimi kama kawaida yangu tu sasa naenda sokoni kwa mia kwa ajili ya kumpelekea mama watoto pale ya pikipiki. Kama unavyojua sitaki mke wangu apate tabu kuhangaika hangaika wakati mimi nipo.
Una akili za Kipemba sasa.
Hamna, unajua wanawake zetu usipowasimamia au usipowafuatilia na ukaruhusu waondoke kwenye mambo yao, kwa waga wanabadilisha maamuzi. Wajanja wanaweza kapita nao kwa ikaeka. Kwa hiyo nikaona ni bora mimi mwenyewe hii niwe mlinzi kwenye hili jambo, ili mradi nimsimamie mke wangu atulie nyumbani, tusigombane. Mapenzi yetu, ndoa yetu iende vizuri kabisa.
Kweli kweli kweli.
Ndio.
Wanasemaga wasiwasi ndo akili.
Kweli.
Unalofanya ni jambo jema. Vipi lile shamba nilokuachia usimamie kule linaendeleaje?
Ah, kuhusu shamba kaka, kiukweli kabisa bado sijafuatilia. Lakini nadhani muda sio mrefu nitaanza kusimamia, nitafuatilia vizuri na watu nitawapeleka kule kwa ajili ya kukamilisha lile shamba.
Hizi ndo kazi ambazo mimi sizitakagi kabisa. Ndugu yangu ulikuwa unalalamika, oh bro, mimi nipo nyumbani sina issue yoyote, unajua lazima kidogo niwe na kitu cha kujishughulisha. Haya, nimekupa shamba leni, kasimamie. Sio uende ukalime, usimamie tu, lakini pia unashindwa. Ndio nini? Au unataka kuleta zile habari za udugu lawama? Nikunyang'anya lile shamba nende kasimamie mwenyewe. Nitafute kijana mwingine nende kasimamie pale.
Hapana kaka, usifanye hayo maamuzi. Mimi naomba tu nipe muda afu nisamee sana kwenye hili. Ila leo nikikamilisha mambo yangu, kesho mimi nakuahidi kabisa utafurahi na wewe mwenyewe utaona kila kitu kitaenda vizuri na shamba tatafuta vijana wataenda kule watakamilisha.
Wewe utumie akili. Lile shamba pale unapolisimamia, mazao baadaye yakipatikana na wewe unapata na familia yako. Sasa haya, nitafute mtu mwingine. Na kama ungesema nikupe wewe hela basi kwa kila siku asubuhi unafika hapa. Tusigombane bwana.
Sawa kaka.
Tunaelewana? Usilete mambo yako ya mjini mjini. Huku tuko shamba, simamia mashamba.
Sawa kaka, nakuahidi hilo. Utafurahi kabisa.
Kesho saa ngapi unaenda?
Ah, kesho mapema tu, yani asubuhi mapema kabisa nakamilisha kila kitu. Na taarifa nitakuja kukupatia.
Oh. Lete mambo yako ulele mama tu yale. Oh, mtoto wa mama sijui nini. Huku hakuna mtoto wa mama, huku nguvu kazi, kazi, kazi. Sijui unaelewa? Kauli mbiu yenyewe inasema kazi iendelee. Lazima ufanye kazi ili uweze kupeleka mkono kinywani.
Sawa kaka.
Wewe sasa hivi nikikufukuza hiyo kazi, haya kupata kazi utapata tena wapi kazi?
Kweli nitapata tabu kupata kazi.
Wewe haina shida. Semaga hivyo hivyo haina shida. Nataka nikifika asubuhi nikuone vibarua wapo na wewe wapo, upo pale.
Sawa, haina shida.
Hilo ndo jambo la msingi. Usiwe kama lele mama lele mama. Ulipolelewa lelewa na mama huko, maisha yako ya mjini usialete huko.
Mwanangu leo kuna washikaji wamenipigia simu hapa, nimekodiwa ndondo nikawasaidie kwenye mechi.
FC.
Ndondo FC, yani yale masuala kukodiwa kwenda kucheza mpira. Mimi sasa nimekodiwa.
Mwelesi
Leo nitawaonyesha maajabu.
na mpira
Mpira
kwa mguu gani?
mguu.
Oya mwanangu we, gari lako sipandi. Gari lako sipandi kabisa. Mwelesi, mimi nakujua shughuli zako zote na sijakufahamu leo. Ni shambani, porini kwenye kuni na kufuga mifugo. Wewe na mpira wapi na wapi? Ongea vitu vingine mwanangu. Unazunguka sana.
Tuache yote ndugu. Mimi nina shida.
Nilijua.
Mimi nadaiwa. Na huyo mtu anayenidai yani ni mkorofi, mkorofi hakuna tena. Sasa kashaongea maneno ya vitisho, maneno ya vitisho mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa, yani sasa hivi hapa sina amani. Sasa nikafikiria ni wapi nitapata pesa, maana vibarua vimekata. Masuala ya mkaa siku hizi ndo tunafuatiliwa. Ukionekana tu yani hata umeunguza kijiti tu yani unaulizwa unachoma mkaa, hata kijiti tu kama unjiti wa kibiriti unaulizwa hiyo.
Hilo nalifahamu na tulikimbizwa sana juzi.
Sitaki kuongelea kabisa, yanaumiza.
Unatia huruma sasa, twende kwenye point.
Usho nikopeshe hela nikalipe deni.
Yaani nikusaidia afu kalipa deni. Lakini na hili kwangu si deni pia vile vile linabaki.
Tofauti ya deni lako wewe na deni kwa mtu mwingine. Wewe na kumudu.
Ah, unanimudu. Kwa hiyo ina maana pia kuna uwezekano wewe kutokunilipa mimi kwa sababu si unanimudu.
Kulipa nitalipa, ila nitachelewa kulipa.
Ah, itachelewa kwa sababu mimi sina matumizi na pesa yangu, yani haiko kwenye budget.
We si mwana, mwanangu sana, yani ile mwana.
Sitaki tena kwa kinafiki.
We tutalipana.
Bwana sikiliza. Unajua wewe ni rafiki yangu. Sasa unaponiconvince hapa sasa hivi unataka kufanya mimi nipoteze vitu viwili. Ninapoenda hapa sasa hivi najua kabisa napoteza vitu hivi
Vidole.
viwili. Hii ni namba. Rafiki na pesa. Nikisha kukopesha wewe Mwelesi sitakuona wewe. Utanizunguka sitakuona. Wewe mwanangu tutafute njia nyingine na kusema hilo tatizo.
Wewe kunikopesha haipo.
Sio haipo. Sina pesa mwanangu, si unajua.
Basi tuache mada. Maana isipite mdemu hapa tena ndo kaanza kusema kila mtu akajua kama kopa hela.
Lione hili. Sasa kama una shida mademu unaogopa nini? Wewe una shida usisaidiwe kisa mademu.
Na weka umejamba nisikwambie.
Dimeso. Wewe Dimeso. Ah! Unatumwa muda wote wewe unajitakua takua kitu gani ndani?
Ana miguu kaka.
Unaona miguu nini kunifuatia miogo hapo mpaka ishi? Yaani ukiagizwa mpaka uchane nywele, wewe usiniletee balehe. Takutia makofi sasa hivi. Nikikutuma nenda muda huo huo, usiniletee mambo yako ya utuzi utuzi. Wewe sikia wewe. Hebu nenda pale mbele kwa Mazulea, kanchukulie miogo. Umeelewa eh? Lakini katika miogo asiweke pilipili na vidonda vya tumbo vinanisumbua kweli.
Sawa, kwanza kalikapige mswaki.
Mswaki wa nini kaniletea miogo bwana? Mswaki wa nini sasa?
Haya.
Mtoto vipi? Yaani kukutuma miogo kosa. Una vibrate namna hiyo. Wewe mtoto usiniletee uhuni. Dimeso. Yeso. Eh? Wewe mtoto. Ah. Dimeso. Wewe Dimeso. Bwana, oya. Wewe. Si. Mke wangu. Mke wangu. Njoo muangalie mtoto huku nimemtuma miogo kosa anatetemeka balaa na vibration. Sijui kuna nini maskini ya Mungu. Balaa gani ya Rabbi? Mwambie kaniletee miogo. Kosa kumtuma miogo kosa mtoto anatetemeka balaa.
Usi umetoka ndani sasa hivi.
Ndio mimi mwenyewe nashangaa hivyo hivyo kutoka ndani sasa hivi. Ni Dimeso.
Dimeso.
Jamani. Majirani! Jamani majirani! Oi.
Jirani vipi?
Eh. Yaani kosa huyu bwana kumwagiza miogo.
Basi tumwesheni hospitali, pengine kuna shida na umo huyu.
Sawa, tumpelekeni hospitali. Basi ngojeni kwanza tusimpeleke hospitali.
Sasa
Sikia, sikia, hebu fanyeni hivi. Tulieni hapo hapo. Tulieni hapo hapo. Atapona hapa hapa nyumbani bila kwenda hospitali. Narudi sasa hivi, nishajua tatizo. Narudi sasa hivi.
Basi usichelewe mume wangu, sio gari.
sasa dakika
Nachelewaje jamani?
pengine hospitali ya kupoteza huyu.
Mimi namshangaa yule sasa, kwa nini tunamwacha mtu hali hii jamani? Kweli. Dimeso.
Nashindwa kuelewa. Kwanza unakuwa mkali. Tusalimiane. Shikamoo.
Shikamoo yako ya nini? Acheni unafiki. Mimi nina utajiri gani? Aya, kaka kwa niroge mimi niwe tajiri. Nina utajiri gani wa kuniroga? Ananiroga mimi kanishindwa, anaroga familia yangu, maana nini?
Mbona vitu ambavyo unavizungumza nashindwa kukuelewa? Kwanza sio kawaida yako. Alafu masuala ya uchawi kwenye familia yetu yameanza lini kwanza? Tatizo nini? Hem, naomba uniambie. Wakati ni marafiki wakubwa kabisa.
Marafiki wa nini? Jitu unafiki linaniroga. Mambo sasa hivi yalipofika sasa hakuna urafiki, hakuna kitu chochote. Lazima tuonyeshane ukenge. Oya we, kaka yuko wapi?
Kaka yangu mimi niliachana naye toka asubuhi, ameenda shamba na nadhani kwa muda huu ndio muda wake kurudi nyumbani. Ndio.
Sasa leo mambo ni haya mawili. Afe munu, afe Masai. Jambo lolote litakalomkuta kaka yako ni mie.
Hem, naomba usifikie huko.
Nisifikie huko vipi? Nisifikie huko vipi? Mtu ananifanyia mambo mabaya, mimi anamfanyia mambo mazuri, anamroga mdogo wangu, mdogo wangu anapupurika. Wewe yule atamuinua leo shemeji yangu, la sivyo lazima hapa kijijini patokee misiba hata mitatu. Tulia, tulia, nikamuonyesha ukenge baridi barafu.
Tatizo ni nini sasa, mbona unakuwa hivyo?
Utapata taarifa zangu, taarifa zangu utazipata.
Yaani ndugu yangu Casto, usinione nimekaa hapo ukafikiri mimi ni mzima. Nashindwa kuelewa, nashindwa kutambua ni kwa nini. Yaani tokea jana ile tukio lililotokea tu, yani muda mwingine naweza nikakaa nikawaza, nikiwaza tu zile kelele zinakuja kichwani, akili yangu inayeyuka, inakuta sio mimi kama unavyoniona hapo. Na usiku sijalala kabisa yani. Yaani nikilala nikifumba macho, mawazo yanarejea yale ya kelele. Nikasema hapana, huenda kuna kitu. Nikaanza kumhadisia mama mdogo pale jirani yangu. Nikamwambia mama, nasikia yani akili yangu haiko sawa, kama kuna makelele, kuna makelele, kuna makelele. Akaniambia kwamba mwanangu, huenda umechanganyikiwa. Nikasema hapana.
Yaani mwanangu Mandondo, kwa hicho unachokiongea siwezi nikakuona mwongo kabisa. Maki hata mimi toka yani tumetoka kule polini kule yale makelele. Yaani nikisikia yani silali kabisa, kichwa kama kinaniuma yani.
Yaani ninavyokuambia mimi hapa nijisikia vibaya sana. Yaani nikizungumza kichwa kinaniuma. Hata usiku nilipolala neti sijaweka kabisa neti. Sikuweka kabisa neti. Yaani kichwa, yani kichwa.
Wa Mandondo. Poa. Hebu acha utani wako basi bwana. Mandondo. Mandondo. Mandondo.
Urembo. Urembo mwanangu. Urembo, mbona unanichanganya hivi manake nini bana? Eh? Sasa hivi ulikuwa unatengeneza mabumunda yako. Nini tena kimekukuta? Urembo. Urembo baba. Wewe urembo. Urembo.
Oya, hebu hey, hey, wewe, twende kule.
Nini?
Mwanangu kaanguka shemeji yangu. Wewe ulisema kwamba likinikuta jambo lolote ni wewe. Sasa kule mwanangu tayari kashaanguka shemeji yangu. Na Waswahili wana maneno yao, wanasema kwamba mchawi mpe mwanao ambandue uchawi aliombandika. Twende ukambandue mtoto kule. Nitakuumiza. Eh bwana, usiniletee habari zako. Twende ukamponeshe mtoto yule.
Ah! Hebu acha maneno yako bwana. Wewe umekuja, bora afadhali tumchukue mtoto tumpeleke hospitali. Uone hali iliyokuwepo hapa.
Yuko wapi?
Mbona utumii busara, utumie akili? Eh? Wewe unaona hili gogo?
Si mambo mambo tu ya maigizo maigizo.
Wewe usinichanganye bwana, sio maigizo bwana. Hebu tumbebe mtu huyu tumpeleke hospitali kwanza.
Yule alianguka kule nguruwe.
Nini?
Yule alikuwa nyumbani nyani.
Huyu fisi.
Nguruwe.
Wewe usinichanganye bwana mimi. Mimi na mgonjwa ujue hapa.
Wewe mwenyewe na mgonjwa hivyo hivyo. Wewe sasa wewe unaelewa uelewi? Ngoja nikukalie hapa za humaga. Nimekusalile kama lipe mpasi la kubana hivi alafu nakufanya fanya hivi. Twende kule kabla sijakurukia.
La la la. Wewe bwana usinichanganye. Nakwambia usinichanganye kabisa.
Nakuchanganya nini?
Mtoto unajua kifo utambeba kichwani huyu.
Nakuchanganya.
Utambeba kichwani nakwambia. Pumbavu mkubwa.
Unakuja hapa na kofia yako nyekundu kama Mungu wa radi, unakuja kufanya mambo yako ajabu ajabu, hapo nataka kukubadilisha eti. Oh. Baba. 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 Baba, imekuwaje tena jamani? Sasa mimi nambebaje peke yangu? Na nguvu zimeisha sasa hivi.
Wakubwa, wakubwa, mtoto kaja, wakubwa, wakubwa, mtoto kaja. Kilio changu ni kile kile. Wakubwa, mimi mtoto wenu nilichelewa kufika kwa muda sahihi ambao mlinituma nifike hapa. Wakubwa, kijiji changu kinateketea. Kila siku ndugu zangu naona wanaumia. Wakulu, adhabu hizi zinazotokea kwenye kijiji changu nikabidhini mimi wakubwa, nikabidhini mimi mtoto wenu. Wakubwa, nisameheni, nikabidhini mimi. Wanateketea ndugu zangu wote nawaona. Wakulu, mimi nimekosa, nisameheni. Bado nabaki kuwa mtoto kwenu. Niangalieni, nimekaa na nyinyi kwa muda gani? Mmenielekeza vitu vingapi? Leo wakulu, kitu kidogo kinafanya familia naiona inateketea kwenye kijiji changu. Nijibuni wakulu, adhabu zote nipeni mimi. Watoto watu wanateketea. Wakubwa siwasikii, wakubwa siwasikii.
Usifundishe mizimu kazi amigo. Uzembe umeufanya mwenyewe. Kijiji chote kitapoteza nguvu kazi kwa sababu ya uzembe wako amigo. Ulivunja agano. Agano umepewa, umelivunja. Wewe pamoja na wenzio.
Wakubwa, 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 kijiji changu kinateketea wakulu, wakulu. Ah!
Sasa mume wangu, mbona umerudi bila mfuko tena?
Ni kweli mke wangu, kuna matatizo kidogo nimekutana nayo huko, kwa hiyo nikaona ni bora kabla ya kuelekea huko nije kukupa kwanza taarifa. Kuna sehemu natakiwa niwahi haraka sana iwezekanavyo.
Lakini mume wangu, si unajua mimi nina njaa jamani, lakini umeenda sokoni sasa hivi unarudi tena bila vitu.
Nalitambua hilo mke wangu. Matatizo yenyewe ni makubwa sana. Wakati naenda njiani nimekutana na kaka yangu pamoja na rafiki yake Mkojani. Kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kusuluhisha, lakini imeshindikana. Imefikia hatua mpaka natukanwa. Nikaona hii issue inavyoelekea wanaweza taka uana. Ndio maana nimewahi hapa nikupe taarifa ili mradi nielekee kwa mwenyekiti kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa. Kwa hiyo jambo nimeona ni kubwa sana. Kwa hiyo nimeona ni bora niende kwenye uongozi wa serikali ili kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa. Sawa? Kwa hiyo ondoa shaka kuhusiana na hilo mke wangu.
Sawa mume wangu. Sawa.
Sasa cha kufanya mimi ni naomba shika hii pesa na kuruhusu kwa leo tu, sio kwa mara nyingine tena itokee kwamba uende sokoni kuemea, kwa sababu matatizo yametokea ni ya kifamilia, nipo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nenda na kuwa makini. Najua ustara wako jinsi ulivyo. Sihitaji wanaume wawe wanakuzoea na kukodolea macho, kwa sababu ni mwanamke ambaye unajistiri, ni mwanamke ambaye una busara. Na mara nyingi ndio maana mimi huwa napenda sana kwenda mwenyewe gengeni, sokoni kwenda kuemea vitu ili uje kupika hapa nyumbani. Nakusihi sana mke wangu.
Lakini mume wangu hii haitoshi.
Mke wangu wewe. Yaani mimi napoelekea ni mbali alafu unataka mpaka unikombe pesa zote. Lakini usijali. Sawa. Nakumalizia na hizi.
Kwa umenipa zote.
Yeah. Nadhani hizo zitatosha. Lakini hakikisha unapika chakula kizuri kabisa mume wako nikija ni ile ni furahi. Sawa?
Sawa. Sawa mume wangu.
Kwa makini na kusisitiza tena.
Uwe makini mume wangu.
Usijali mke wangu. Mimi niko makini sana.
Haya mume wangu.
Alafu kitu kingine, wale wanaokusumbua sumbua waambie kabisa mume wako anatumia mjegeje. Wasilete mazoea ya kipuuzi ya vijana vijana mtaani, sawa?
Sawa mume wangu.
Haya.
Haya.
Hata uliporudi mume wangu. Hali inazidi.
Mke wangu, ondoa pressure. Bungi niliyoifanya huko ni kubwa. Timbwili timbwili kweli la shangedere. Na ugonjwa unaoumwa unaitwa tipwa tipwa tetema au vibration.
Eh?
Kwa hiyo ata vibrate lakini atakaa sawa kwa sababu mchawi wake si nishamjua. Toka tunakuwa tunajua kwamba mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa mchawi nishampa mtoto nishamjua, atanisumbua nini mimi?
Kwa hiyo sasa hizo dawa nazozifanya niziache.
Wala sikutishi bwana. Haina maana yoyote, achana nayo. Kikubwa hapo ni kufanya stara, kumuingiza ndani, alafu baada ya muda atakuwa sawa tu kwa sababu tayari nishamtibu.
Basi sawa, ndio nisaidie tumuingize ndani.
Hilo ndio lilobakia ni kumuingiza tu. Wewe peke yako kumuingiza uwezi?
Naanzaje na hichi kipisi hapa?
Mke wangu sikia. Acha nimuingize mwenyewe. Peke yangu namuingiza huyo na anamudu na anatulia na asubuhi.
Kwa hiyo yako naweza kumuingiza.
Kumuingiza huyo?
Eh.
Mie peke yangu?
Eh.
Sasa nitashindwa vipi? Ana nguvu gani huyo? Mtu ana kilo 40 sijui 45 afike hata 60. Mimi namuingiza huyu.
Basi mume wangu unavyoongea, njoo basi tumpeleke ndani.
Hata kama ukiwa na shughuli zako mke wangu wewe niache, namuingiza mtoto huyu na anatulia.
Basi njoo jaribu.
Wewe ina maana kukuingiza nshindwe, kijana kinyinyinya nimekulia mwenyewe. Mke wangu, acha nimuingize mwenyewe, wala usipige kelele kwa majirani.
Haya basi njoo.
Ikaonekana kama tumemshinda. Asitaki kujifanyia ndo mamba, mimi mwenyewe mamba vile vile.
Shikamoo mwenyekiti.
Marhaba. Hujambo?
Mimi si jambo, lakini huku nilikotoka sio salama kabisa.
Mbona unaonekana kama una wasiwasi wasi hivi? Vipi?
Ni kweli kuna ugomvi umetokea baina ya kaka yangu pamoja na Mkojani. Nimejitahidi kusuluhisha kadri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa kabisa. Kwa hiyo nikaona ni bora nifuate sheria nije kukupatia hiyo taarifa.
Mkojani huyu na Mweupe yule ninawajua mimi wale wanagombana.
Yaani mimi nashindwa hata kuelewa kwa sababu kila mtu hataki kusikilizwa. Watu wengi wamekuja kusuluhisha lakini hakuna mtu anayesikilizwa. Imefikia hatua mpaka wanatishiana maisha. Kwa hiyo nikaona ni bora nije kwako wewe nifuate sheria uweze kuwaita, yawezekana unaweza kusuluhisha wakarudi katika hali yao ya mwanzo.
Mimi najua wale ni marafiki wa karibu. Tena kama ndugu rafiki wao. Hata kazi wanafanya pamoja. Unafikia hatua hiyo kweli?
Ndio hivyo mzee wangu.
Kweli kabisa. Sasa mimi nitakupa maagizo. Kesho itabidi uambie, lakini kila mtu kwa wakati wake. Sawa?
Ndio.
Hasa yule Mkojani. Maana yule anaonekana kidogo ana tabu tabu.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Haya, nashukuru.
Haya, mimi naendelea na kazi kidogo.
Haya, asante.
Jamani, nimewaita Bwana Kilongasa na ndugu yako na Bwana Mkojani. Nimewaita hapa leo tupate solution ya mambo yenu. Tupate amani. Mara kila siku nyinyi mnapigana makelele katika miembe huko, sijui huko katika mikoroshi huko. Mimi sitaki. Bwana Mweupe, Bwana Mkojani, au una lolote la kuchangia?
Nichangie nini wewe? Amani gani ipatikane? Mtu tayari kajinadi. Kinywa chake kimetamka mbele ya macho yangu kwamba likitokea jambo lolote baya ni yeye. Wewe unazungumza amani, amani gani? Shemeji yangu kule anateseka, anafafaruka, mchango degedege si degedege, kifafa si kifafa, kidore tumbo si kidore tumbo, mchafuko wa tumbo, malaria si malaria. Wewe unasuluhisha amani? Amani gani? Watu wanaumwa. Watu wanaumwa na amani.
Hayo maneno yako sio mengi hapo. Hayo mambo unataka kuyafanya mengi hapo kwa mwenyekiti. Tulia bwana. Bwana Mweupe. Mimi hapa nataka amani. Na nakuona wewe mtulivu. Huyu unaona maneno yake mengi.
Sio mtulivu huyu na mdogo wake lao moja ananiletea letea kanzu kanzu yake hapo wewe. Siogopi chochote hapo.
Mwenyekiti, mimi sina matatizo yoyote. Kama nilivyokueleza awali, matatizo yapo baina ya kaka yangu pamoja na Mkojani, lakini nimejitahidi kusuluhisha kadri ya uwezo wangu, lakini imeshindikana mpaka tumefika hapa.
Na ukitaka kujua hilo lilivyokuwa jeuri mbele ya mwenyekiti, limekaa kimya kubwa, alitaki kuongea chochote, linatoa macho tu.
Wewe pilipili hoho.
Mie pilipili hoho.
Usijitie ukali wakati una jambo lolote hapo. Sawa? Maana wewe unaambiwa kitu tupo hapo kwa ajili ya kuleta amani, lakini sasa ndo kama chumvi ndani ya chungu unatatalika. Mimi nimetulia kimya, nataka suluhu. Tupate suluhu.
Usulishwe nini wakati tayari mmetangulia na mdogo wako mshatoa ganji, alafu nataka mambo yaishe?
Wewe hivi wewe unajua maana ya suluhu?
Mimi sitaki suluhu wala shoka, sitaki chochote hapo. Wewe ndio umesema likitokea jambo lolote baya ni wewe. Sasa ninachokisema, sitaki suluhu yoyote. Na serikalini siku zote tunaelewa hawaamini masuala ya uchawi. Sasa ukianza kuniambia kwamba Oh, serikali inaingilia masuala ya uchawi. Wewe utajuaje kama nimerogwa sijarogwa? Utajua hilo?
Serikali haiamini uchawi bwana.
Sasa unaingiliaje mambo chokusu? Inakuhusu?
Mie mwenyekiti lazima nipate suluhu, nyie raia zangu.
Mwenyekiti na mambo ya ushirikina unakuhusu?
Kwani wewe ndio mwenye matatizo peke yako?
Eh?
Mimi sijapata haya matatizo.
Wewe una matatizo gani?
Mimi mwanangu hajaumwa.
Si mambo ya maigizo maigizo kama kulfi tu hayo. Si kulfi yule umempaka rangi nyeusi. Oye oye, msinitete tena hapa.
Umeona
Nitavuruga mtu hapa.
Kwani matatizo?
umeona vurugu hiyo? Umeona?
Twendeni huko vurugu yenu ninyi.
Bwana mwenyekiti.
Yule ndio mkorofi yule.
Hii niachie mimi mwenyewe naweza kuimaliza. Wewe Mkojani?
Bye.
Wewe
Sasa niache kama nilivyo. Ningoje nini? Nikungojee nini sasa?
sasa hivyo ukiwa jeuri.
Ah! Usiniambie jeuri bwana, usiniambie jeuri. Wewe ndio umesababisha alafu unaniambia jeuri.
Nakusimamisha, nataka tuzungumze mimi nawe wote wakubwa. Huoni kama hili tatizo sisi nawe ndio tulisovu?
Hapana, hili jambo limeanzia kwako. Wewe ndio mshirikina, umemroga mdogo wangu alafu unataka tuongee. Tunaongea kitu gani Jagul?
Sasa mimi namlogaje mdogo wako wakati mimi mwenyewe mdogo wangu vile vile anaumwa? Ina maana niseme umemloga wewe?
Umekosea masharti ndio maana watu wawili.
Sio masharti. Tukae chini tuangalie hili swala tunalisovu vipi.
Alafu akili zako zilivyokuwa za kipuuzi, umenitoa hapa unanipeleka kwa mwenyekiti kwenda kudiscuss upuuzi. Are you serious?
Sasa wewe uone kama nimetumia akili kwenda kwa mwenyekiti? Bwana Majaruba.
Vipi, mbona uko hapa?
Wewe hupaswi wala huyu hapaswi kumlaumu mwenzie wala kugombana na mtu. Hizi lawama ama haya yote yanayoendelea ikabidhiwe mimi. Bwana Mweupe, Mkojani, nakumbusha kitu. Hivi mnalikumbuka lile agano?
Mama Mende, Mama Panya, njoo uone uchawi unavyofanywa. Mama Mende, Mama Panya, njoo uone uchawi unavyo.
Baba, sisi tumekuja tunataka utusaidie.
Ndio.
Kama tulivyokuja mara ya kwanza tulikwambia mvua hazinyeshi katika kijiji chetu, ukatusaidia tu vizuri, balaa likashuka sawa. Sasa hivi hizi mvua zinanyesha, mazao yanakuwa, lakini inafika wakati hayakomai, yanadumaa.
Ai.
Yaani hayaendi kama vile sisi tunavyotaka.
Yaani mnakuta mmeyapanda yale mazao, yakifika ule mkamo wa mbuzi, ule mkamo wa beberu, mkamo wa jogoo, yale makubwa majogoo kuchi. Pale pale inatokea mvua ya ajabu, wanatokea wadudu, vinatokea visuse.
Nyegere, vicheche, wanaanza kula, kunguni, mbu wengi wanakufa kijijini, panzi, yani ndio usiseme, masakamende,
Kunguni, panzi. Kuna wale wengine wanakaga wale hadi wakatokea Kenya wakaja Tanzania, wale sanene.
sanene, na yange yange.
Ai. Hilo ni zohali.
Mm.
Mmepigwa zohali katika kijiji chenu.
Yaani mambala mtindo mmoja, kwa sababu hapo shambani kwenyewe wakati mwingine utashangaa tu shamba limeota moto, eti limeota moto, limewaka moto bila mpango, huwezi kuelewa. Hii mvua tuliyoiomba ije inaweza ikapiga mafuriko shu na mazao yenyewe yakaondoka.
Si afadhali hiyo? Yaani mabalaa juu ya mabalaa. Mimi juzi siku ya Ijumaa nanyosha kanzu yangu ili nimeipiga pasi imeungua bila sababu, maskini ya Mungu.
Hivyo vitu vinatokea sana sasa hivi. Mwenyewe nimeingia chooni kujisaidia, simu imedumbukia chooni. Sasa sijui hata imekuwaje kwaje.
Bora hata wewe, mie mabando hayakai.
Mimi mwenyewe nikaenda stand hivi nakosa magari kabisa.
Ai, hiyo ni zohali. Kijiji kimepigwa zohali.
Sasa utusaidie katika hilo bwana, tusije tukakumbwa na balaa la njaa.
Nikiangalia hapa inatakiwa ifanyike kafara. Tena kafara ya damu, kwa sababu kijiji kimepigwa zohali. Mambo yenu yataenda vizuri hapa kijijini.
Na utusaidie kwa sababu pia tunaogopa likija balaa la njaa.
Tufanye kafara ya
Mende.
mbuzi aliyenona.
Wapo. Wapo babangu.
Mbuzi anapatikana, haina shida.
Basi tatizo litakuwa limekwisha. Mnakiona hichi kitabu? Hichi ni kitabu cha majini, kimetoka ujinini. Kinatakiwa kitumike kwa ajili ya kafara, kiwe kinawaongoza. Kama mko tayari kwa ajili ya agano, hichi kina maelezo yote kutoka ujinini. Na inatakiwa atafutwe mtu mwenye nyota ambayo inaendana na hichi kitabu.
Huyo ndo atawaongoza kwa kila kitu.
Sasa huyo mtu si tutamjuaje au tutampataje?
Kuna dawa nitawapa, mizimu itawaongoza, kuna ishara mtaziona, mtamjua mtu huyo.
Hautatuotesha.
Mtazipata ishara.
Kwa hiyo hicho kitabu atakuwa anakifanyaje?
Hichi kitabu yule mtu inatakiwa anapeleka jioni saa 12 majini yanapotawala, halafu asubuhi jogoo la kwanza kokoriko anakirudisha ndani ya siku 15.
Sasa hicho kitabu kinavyoonekana mganga hakina noma hata watu wakikiona eh?
Watu wakikiona ni laana nzito. Hakikisheni watu wasikione. Nadhani mmenielewa.
Sisi tuko tayari.
Tupo tayari. Tupo tayari.
Tuko tayari.
Sisi tupo tayari.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mrembo, tulia basi mdogo wangu. Mtaalamu kashafika hapa, atamaliza kila kitu. Mganga Chichi, kama nilivyokueleza awali, haya ndio matatizo ambayo yanamsumbua mdogo wangu. Na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuondoa haya matatizo yaliyokuwepo, na watu ambao wamefanya hivi vitendo nimejaribu kuzungumza nao, lakini wameshindwa kunielewa na msaada umekosekana. Na ndio maana nikaona njia sahihi ni kwako wewe. Ndio maana nimekuita hapa uweze kumsaidia mdogo wangu. Tafadhali sana mama yangu, naomba umsaidie mdogo wangu aweze kupona. Na kuamini.
Usijali kijana, haujafanya makosa kuniita. Mizali ushakuja kwa mganga Chichi kutoka Tanga Amboni, kila kitu kitawezekana, na hujakosea kuniita. Kijana atapona, atapona kwa Chichi, hakuna linaloshindikana. Nitamsaidia na atapona.
Asante sana, naomba nisaidie. Naomba nisaidie kwenye hilo mamako. Mimi nitakulipa kiasi chochote cha pesa ili mradi tu huyo apone. Huu ugonjwa kutetemeka, mimi mwenyewe na vibrate kitanda kizima kinacheza mpaka kinaruka ruka.
We, acha maneno yako.
Kweli mama.
Hajatembea na mke wa mtu. Mimi nalinga najua mie, ndio maana nawasumbua jamani. Wailala waite niwatibie, waite Kinondoni, waite niwatibie, waite. Ah! Atapona, atapona. Mimi ndio mganga Chichi wa machichi yangu. Sawa kijana,
Sawa mama. Hilo jambo la kutembea na mke wa mtu mimi hata sijui, ila tu wewe ndo mtu wa kutibia hii tatizo.
usijali kijana, atapona. Usiogope kijana.
Siogopi mimi. Tulia basi, mbona unafika mpaka unanitisha jamani?
Kijana atapona huyo.
Mama. Sawa, mambo nisaidie sana. Wewe ndio tegemezi, mimi nakuaminia sana mganga Chichi. Wewe mama, mimi nakujua ushindi kitu chochote.
Kijana hajatembea na mke wa mtu huyu.
Mimi hilo la kutembea na mke wa mtu sijui. Na wewe ndio unajua kila kitu, wewe ndio mwenye maono, ndio maana nimekuta. Tulia basi.
Kijana, naona kazi imenishinda.
Sasa ukisema hivyo mimi nafanyaje? Hebu naomba unisaidie, tumia njia yoyote ili uweze kumsaidia mdogo wangu. Anaweza akafa huyu. Hebu nionee hata huruma, mimi nahangaika. Na nimekuta wewe, mimi naweza nikakupa kitu chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Naomba unisaidie.
Hilo la Kimasai ndio zuri, naweza nikamtibu kwa sababu anatetemeka sana, hata kurukaruka na vifimbo vyao anaweza kapona. Nisaidie mama yangu.
Aigo. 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 Tunarudi Korea sasa. Kwa sababu mgonjwa wako akina maana tamani maji ya kisima, akiinuka anatetemeka mwili mzima.
Huo ugonjwa wa kutetemeka ndio unaomsumbua siku zote, ndio maana nimekuta wewe unaweza naomba umsaidie mdogo wangu. Naomba Bibi Chichi, naomba unisaidie.
Kijana, umesahau kwamba tipo tipo tetema. Mimi mwembamba siwezi kutetema. Mtafute mganga mwingine.
Kimewaleta nini?
AGANO.
Kwa nini mmekosea masharti? Mmevunja agano, kenge nyie.
Wakulu, sameheni, sameheni na mtusaidie.
Tena wewe mizimu ilikukabidhi kila kitu. Umevunja agano, ng'ombe wa mayai wewe. Nitageuza bungo, muwe mnachokonolewa na kidole wakati wa kuliwa.
Kwa nini tufikie kote huko? Na mimi nakubali mimi ni moja ya sababu ya matatizo yote, saidieni.
Mimi sina cha kuwasaidia. Labda niongee na wakulu, niongee nao. Niwaite majini muongee nao wenyewe. Wamekasirika. Wakulu, wakulu, nawaita wakulu, nawaita. Wanakuja wakulu, wanakuja.
Na tuongee nayo.
Wamekasirika kweli, wako njiani wanakuja. Nawaita wakulu. Ai.
Kumekucha. Ongea nao baba, ndio unajuana nao.
Aba, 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 ba, prakata tumba, baba, ai, hi, pi, ai.
AGANO. Mwambie haya. Si kindi. Ule mtoto. Kindungi, kindungi, ngingi ngingi lanjit.
AGANO! Mikono juu! Mikono juu mwende mateka.
Kaja, simpendagi
Mikono juu. Mmekosea masharti. Ita mvua, ita mvua, ita mvua. Jinga mmekosea masharti. Narudi ujinini. Narudi Lugalo.
huyo, sio unamuita huyo.
Mizimu imekasirika sana, haitaki hata kuongea na nyie.
Tusaidie wewe, ndio tunaelewana. Hao wengine wanakuja na hasira sana.
La kuwasaidia labda tu revenge, turudie tena kufanya kafara, na inabidi ifanyike kafara nzito, kafara kubwa la ng'ombe aliyenona mwenye mapembe
Na irudiwe.
ya ng'ombe aliyenona mwenye mapembe. Itawezekana,
Anapatikana huyo, yupo anapatikana safi.
kila kitu kitakuwa sawa.
Na kuhusu watoto wanaoumwa nyumbani,
Wagonjwa watapona tukirudia kafara.
Mambo yatakuwa shwari, baridi barafu.
Ah, nairudiwe bwana, nairudiwe tu.
Aya, wekeni sadaka yangu hapa. Saidia kukuza ushirikina Tanzania, saidia kukuza uchawi, uchawi. Hahe. Saidia kukuza ushirikina Tanzania, saidia kukuza uchawi, uchawi. Hahe. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa lile swala kwetu tumelimaliza vizuri, lakini mimi na wewe kumbuka kwamba tuna deni letu.
Deni tena jamani.
Ndio tuna deni letu, lazima tumalizane.
Leo tumekuwa wasafi, urafiki umerudi, mabalaa yote tumemaliza. Bado unataka kuleta laana sheitani kabisa la amali.
King'oko. Nakwambia kabisa, mimi King'oko naomba laki yangu iko pale pale.
Ndio.
Haya masuala tayari ya agano.
We mtoto njoo hivi.
Samani mzee, subiri kwanza. Wewe njoo hapa.
Wewe si unaitwa na twazima?
Mimi nakuita wewe kwanza, njoo hapa.
We mtoto njoo hapa.
Hebu sikiliza kwanza, mtu mzima anakuita.
Mzee, mimi na tutamalizana. Nipe dakika 5 tu yani.
Wewe unaelewa uelewi? Hebu njoo hapa, sogea hapa. Sasa wewe unanidai bei gani?
Eh?
Unanidai bei gani? Bei gani unanidai?
100,000 nakudai.
Wewe nakudai bei gani?
Wewe nakudai shilingi ngapi?
Jamani, sasa tutaonana huko mbele kwa mbele, tutazungumza mpaka tuongelee hapa.
Tumalize hapa. Nakudai shilingi ngapi?
Laki.
Na mimi nakudai bei gani?
110,000.
110,000. Sasa kwenye 110,000 na wewe unanidai bei gani?
Rudia rudia sana laki. Nakudai laki.
Unanidai laki.
Kwa Kiingereza 1000.
Mimi kwenye hesabu sio mzuri, tunaiwekaje hiyo kwako kashasha?
Nisikilize mzee. Wewe unamdai shilingi ngapi?
Mimi ananidai laki.
Anakudai. Mimi unamdai laki. Wewe unanidai mimi 110,000. Sawa, sipo hivyo. Sasa wewe nipe hiyo laki, nimlipe mzee hapa laki yake. Kwa hiyo wewe mzee utakuwa unanidai mimi 10,000.
Kuna ile inapotea hapo, msinifanye zuzu, kuna ile inapotea hapo mzee.
Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unakuwa unidai tena mimi laki.
Unamlipa huyu.
Namlipa huyu.
Ehe.
Afu mimi nabaki na deni langu.
Huyu atanidai mimi 10,000, akudai tena wewe.
Na laki yangu.
Yangu mimi nakuwa haina riba.
Wewe Tuje kuwa na riba bwana.
Muda umepita huo.
Wewe riba mimi nakudai kwa riba.
Wewe mwezi mzima laki.
Jamani, hela hapo kuna ile inapotea bwana. Mimi wewe kwanza subiri.
Hela inapotea vipi bwana wewe hapo unatakiwa mimi uniongezee pia hela vile vile.
Siongezi hela, naongezaje hela?
Hebu linyoshe.
Yeweka vizuri. Wewe umesoma.
Hebu mzee nisikilize kwa makini.
Hela.
Wewe unanidai mimi shilingi ngapi?
110,000.
110,000. Mimi unamdai laki. Ila katika mapatano mimi na wewe ndo tulipatana kwamba nitakulipa kwa riba ambayo ni shilingi 10,000.
Laki ndio laki.
Ila nyinyi makubaliano yenu kulipana laki.
Sasa laki.
Sasa wewe laki yangu ninakudai, mpe huyu mzee. Kama haipo hiyo yangu mpe huyu. Kwa hiyo wewe haudai tena, anayedai ni huyu, anadai mimi 10,000.
Awe nipe laki ya yule mzee. Wewe tumekuelewa mtoto. Wewe nipe laki yake yule.
Mimi nishamuelewa tayari. Yaani yule pale mimi ananidai laki. Hapo tuelezana mpaka asubuhi. Kwenye ile laki yake na wewe mimi sina kudai laki. Kasema yule nisimpe hiyo laki.
Unipe mie.
Sio nikupe wewe, ina maana wewe ndio unakuwa ushanilipa mimi kwenye lile ambalo unamdai yeye.
Kana zurumika.
Hamna hela imezunguka tu vizuri, unamdai yule pale shilingi 10,000.
Haya ni kama kwenda kulipana ni kwamba yule angenipa mimi laki. Alafu wewe nikakugaia wewe. Alafu wewe akachukua yeye.
Alafu mimi kwa tungekuwa tunazunguka kama pia mpaka asubuhi.
Huyo angenufaika na hiyo hela. Wewe 10,000 yangu ikumbuke mtoto huyo.
Hapo swala limeisha.
Yaani mimi wewe sikupi tena.
Wewe si unidai tena mzee?
Sikudai zaidi ya 10,000.
Sawa, tumemaliza.
Hatudaiani.
Mzee, tumemalizana.
Hatudaiani.
Hatudaiani.
Ndio tumemalizana, mbona una wasiwasi?
Dai kirahisi sana. Sawa.
Hatudaiani sawa. Wewe. Hatudaiani.
Tuendelee na mambo yetu ya agano.